Yake au ina njia zake, sio tu kubakia unatembea tembea kisha uongee kwenye watu wako unasema kwamba unajiandaa kwa kupata ufalme wa mbingu.
Bluetooth disconnected. Bluetooth pairing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na bila kukawia, acha tutaomba. Mungu, ninasema asante kwa siku ya leo. Ninakushukuru Yesu Kristo kwa kunipa tena nafasi hii. Ninakusihi Yesu Kristo kwa machache ambayo nitaongea. Yesu Kristo, maneno hii itujenge kimwili kama vile kiroho, na sote tupate kujua hakika wewe ndiye Mungu. Nikiomba na kuamini, amen. Hii dunia na vitu vyote ina yule ambaye aliyeumba, aliyeviumba, na ikiwa kuna yule aliyeviumba, naye pia na masharti zake ambazo amezitia, na kama tusitembelee Mungu hatafurahi, na hakika utapotea ikiwa haupendi kuyashika masharti yake Mungu muumba mbingu na nchi na vitu vyote na viumbe vyote. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ni kusema mwanadamu angelikuwa na akili tangu zamani. Mimi mara nyingi nasema ingilikuwa kwamba sisi wanadamu tungekuwa sote na akili moja ya kusema huyu Mungu hataki hivi, huyu Mungu hataki hivi. Sasa acha tumtafute na tumuombe sisi sote msamaha na tuone kama vitu vibaya vingetupata tena. Mimi nafikiri havingetupata,
Ndio.
kwa sababu tungechukua hatua sote ya kumtafuta Mungu na angeamua kubadilisha mawazo yake ajili yetu, kwa sababu Mungu hakawii na kubadilisha, anabadilisha kila dakika.
Amen. Mm.
Akiona tu unaviacha vyote vibaya, anasema basi nakuja kwako.
Mm.
Ni hivyo Mungu anasema na ni hivyo anafanya.
Ndio. Mm.
Lakini sasa sisi wanadamu hatupendi kubadilika. Tabia ni hiyo hiyo, hali ni hiyo hiyo.
Mm.
Yaani tuliambiwa kitu fulani mwaka juzi, tena tukakifanya mwaka jana, tena hii mwaka ni kile kile, hatubadiliki hata kidogo.
Kile kile. Mm-mm.
Lakini kwa kazi tunapanda cheo
Na tunabadilika.
na tunabadilika. Unaanza kwenda kazini huko, unakuwa na watu wa kubebea masake zako kwa mkono, wengine unakuwa na vitu gani, utakuwa mtu wa kuendesha na gari, na ulikuwa unaendesha na gari wewe mwenyewe, lakini kwa sababu umepanda ngazi ya juu, hata kuendesha tena gari hauwezi.
Mm.
Mungu atusamehe sana.
Amen.
Ndugu zangu, nataka tukumbushane kwa sababu tuko nyakati za mwisho. Hii ni nyakati za mwisho, na kwa nyakati za mwisho naamini hakika sisi kama vile Wakristo, kama vile watakatifu wa Mungu, hii ni wakati wetu. Yaani lazima tuonekane hakika sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni Wakristo.
Amen.
Hata kama shetani amejiandaa kwa njia yoyote ile, lakini ni vema tuonyeshe kabisa hakika sisi ni watoto wa Mungu.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa sababu ya nini? Haiwezekani tuendelee kuitwa Wakristo, watoto wa Mungu, na kisha hii nyakati za mwisho kila kakitu tunaogopa. Hapana, tusiogope. Kwa sababu tupende tusipopenda, yale ambayo imepangiwa kutokana na Biblia inakuja na itafanyika.
Amen.
Na ikiwa itafanyika, sisi kama vile watoto wa Mungu, kama vile Wakristo, tuonyeshe kabisa msimamo wetu kwa Bwana Mungu wetu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na tunapoonyesha msimamo wetu, Mungu atafurahi.
Amen.
Unajua, wakati kunakuja vitu vya kila aina vibaya ambavyo viko tofauti na mapenzi ya Mungu, hiyo sasa ndio wakati ya wewe Mkristo kuonyesha msimamo wako. Yaani usingojee kuambiwa mambo ya kukuogopesha. Wewe usiogope kitu. Hakuna. Hii ni wakati ya kuonyesha kabisa msimamo wetu kwa Mungu wetu, ili aone hakika ana watu ambaye wanaomtafuta hapa chini ya jua, Au waliomtafuta hapa chini ya jua.
Amen. Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Najua kwamba kila mmoja wetu amekwisha tayari kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuna wakati Mkristo anapaswa kujiuliza maswali pia. Maswali gani? Je, kwa mambo niko nafanya nampendeza Mungu kwa hii njia au hapana? Lazima tukuwe na hiyo muda wa kujiuliza. Lakini sasa shida yetu sisi kama vile Wakristo hatupendi kujiuliza kitu. Tunatembea jinsi tunavyotaka na tunafanya jinsi tunavyotaka. Kisha asubuhi tunaenda kanisani, tunahubiri neno, tunarudia nyumbani. Sasa tunahubiri nini? Tunafundisha nini? Inaonekana kwamba tunadanganya watu. Kama sisi wenyewe hatubadiliki, tunadanganya watu. Mungu atusamehe sana.
Amen.
Na watumishi wa Mungu ni wale wote ambao wamekwisha kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sio mpaka akuwe pastor, sio mpaka akuwe mchungaji au sijue bishop na kina nani, hapana. Wewe ukishampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari uko mtumishi wa Mungu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kuna watu wengi hata tukiwaambia kuhusu habari ya Mungu wanakuambia hiyo habari tumeanza kuisikia tangu zamani. Je, unafikiri kweli kwamba Mungu yuko? Wanakuambia Mungu hakuwake. Wengi wanaongea hivyo. Mimi nina marafiki nyingi sana wanasema hivyo.
Wengi.
Wanasema Mungu haiko. Ukimwambia ndugu tumtafute Mungu, anakuambia hapana, tamtafuta mtu mwenye wake. Mungu hajawahi kuwa. Hizo habari tumeanza kuzisikia bado tuko watoto, tunakomaa, tunazeeka na hiyo habari iko hivyo. Sasa huyo Mungu anakuwaka wapi? Mbona hatujawahi kumuona? Mungu atusamehe sana.
Amen.
Lakini Biblia inasema kwamba tafuteni Mungu wakati anaweza patikana. Tumtafute Mungu.
Mungu.
Tuache kuongeaongea mambo ambayo haiwezekani. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na bila kukawia, somo letu la leo ni somo ambayo tunaenda kuzungumzia kuhusu hii ni wakati wako. Ambia mwenzako hii ni wakati wako.
Hii ni wakati wako.
Yaani ni wakati ya sisi wa Kristo. Hii ni wakati wako au hii ni wakati wetu. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakuja na vile vitu ambavyo vinakuja Mungu anataka sasa aone msimamo kwetu sisi wa Kristo.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mungu anataka aone kuna utofauti mkubwa katikati ya sisi wa Kristo na wale ambao sio wa Kristo. Basi bila kukawia tutasoma kitabu cha Mika sura ya kwanza.
Mika sura ya kwanza.
Mika sura ya kwanza.
Mika
Sura ya kwanza.
Mstari wa ngapi?
Tutaanzia 2 mpaka 4.
Mika sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka 4.
Ndiyo.
Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Sikilizeni enyi watu wa kabila zote. Sikilizeni, sikiliza e dunia na vyote vilivyomo. Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu. Kwa maana angalieni, Bwana anakuja akitoka mahali pake, naye atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka, na hiyo milima itayeyuka chini yake, nayo mabonde yatapasuliwa kama vile nta iliyo mbele ya moto, kama maji yaliyomwagika tena kutelemka gengeni.
Amen.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Unajua maneno ya Mungu mara nyingi tunaikamata kama vile ya kawaida. Hii maneno sio ya kawaida. Hii ni unabii.
Iliyotolewa na mtumishi wa Mungu Mika. Sasa kitu tunapaswa kujua ni kusema kwamba unabii haikuwapata tu wale ambao walikuwa wale wana wa Israeli kwa wakati wao, ila unabii hii inakuja kwetu sisi. Hii unabii inatuangalia sisi ambaye tuko hapa leo, kwa sababu dunia ambaye tuko ndani yake kwa sasa imekwisha kuharibika. Wanatuambia kwamba milima imeinuka sana, na yote Mungu atafanya nini? Ataiharibu, ataiyeyusha kila kitu, na atatia kote kabisa.
Amen.
Kutakuwa sijui naita kwa Kiswahili kutakuwa kama vile ni pla, yani patakuwa bonde, yani kusema kila kitu kilikuwa kiliinuka, Mungu atakivunja, atakishusha mpaka chini, itakuwa bonde kabisa.
Patakuwa bonde, inakuwa bonde.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa hii ndio wakati wa sisi watoto wa Mungu kuonyesha hakika sisi ni watoto wa Mungu.
Amen.
Tusirudie nyuma, wala usikubali mtu akurudishe nyuma.
Amen.
Hakuna kukubali mtu akurudishe nyuma.
Amen.
Akiwa baba, akiwa mama, au mke, au mume, au mtoto, au shangazi, au mjomba, asikurudishe nyuma.
Amen.
Usirudie nyuma.
Amen.
Ni kusonga mbele kabisa. Yaani tubakie sawasawa, tutembee sawasawa na Mungu.
Amen.
Hii ni wakati ya sisi kupewa ushindi.
Amen.
Tusiogope kitu. Hata kwamba wamejiandaa zaidi watu wa kuzimu na vikundi vyao vya kuleta mambo ya mnyama na kadhalika. Tusiogope kitu.
Amen.
Sisi tubakie sawasawa na Mungu.
Amen.
Tuendelee kumlilia Mungu, tumuonyeshe hakika Mungu tuko hapa.
Amen.
Kwa sababu tukibakia sawa na Mungu, unajua unaweza kuja shida na Mungu atajua namna gani ya kutuokoa. Tusiogope kitu, ila tukaze mwendo sana, ili Mungu wakati atakuja na upanga wake apate kutuokoa.
Amen.
Tusiogope.
Amen.
Hii ni wakati wa sisi kutafuta ushindi. Ni wakati wa sisi kuonekana hakika tuko watoto wa Mungu.
Ndio.
Yaani tusiogope kitu.
Amen.
Tutaambiwa mambo ya kila aina, lakini tubakie kwenye msimamo.
Amen.
Tubakie kwenye msimamo kwa sababu Mungu anakuja na upanga wake.
Amen.
Na itakuwa vigumu wale jibu kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yaani tujitahidi kabisa, tuanze kujipanga vizuri, wala tusiwe na woga. Tuondoe ile hofu ndani yetu.
Amen.
Tuiondoe, tuitupilie mbali, kwa sababu hii ni kipindi yetu, na ikiwa ni kipindi yetu tujipange vizuri.
Amen.
Mungu hajaleta hukumu kuharibu kanisa lake, hapana. Mungu analeta hukumu kuharibu wale wote ambao hawataki kusikiliza maneno yake, ambayo wamemtupilia mbali, hawamtaki.
Amen.
Yaani wanaamua kupinga tu kiwaziwazi mambo yote ya Mungu. Wale ambao wanamfanya Mungu kuwa adui yake au adui yao. Mungu hajasema kwamba hataki kanisa, hapana, kwa sababu yeye ndiye kanisa. Sasa ni sisi wa Kristo tujipange sawa sawa, tumtafute Mungu.
Amen.
Lazima tumtafute, na anapopatikana tukaze kabisa ili tubakie ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Na anapokuja na upanga wake atatutia pembeni.
Amen.
Atatutenga na wale watu. Kuna watu ambayo ukiwaambia kwamba Mungu atafanya hivi hawaamini. Wanafikiria kwamba ni historia tu naongea, ni mambo ya kawaida, lakini sio mambo ya kawaida. Hii sio mambo ya kawaida. Tuko nyakati za mwisho, na hakika upanga wa Bwana unakuja, na upanga ule utaanzia kwenye kanisa, kwenye madhabahu. Ndivyo Mungu anafanya.
Amen.
Yaani watu ambaye wataanza kuhukumiwa ni sisi ambaye tunasimama hapa. Kama hatutaki kujipanga sawasawa na Mungu, tutapata hukumu. Mungu atusamehe sana.
Amen.
Tutasoma kitabu ya Malaki. Tuende kwenye kitabu cha Malaki.
Sura yake ya 4.
Malaki sura ya 4.
Malaki sura yake ya 4.
Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wa.
Hapana, Malaki sura yake ya 4 kuanzia 1 mpaka 3.
Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 3 inasema, kwa maana angalieni, siku ile inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi na wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachilia shina wala tawi.
Ndiyo. Ndiyo.
2. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina la Mungu, jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mabaya zake. Sorry, lenye kuponya katika mbawa zake.
Mabawa.
Nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. 3. Nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu zangu, sasa ikiwa siku ile inakuja, wewe ambao unajua hakika wewe ni Mkristo, wewe unajua hakika wewe ni mwana wa Mungu, hii ni siku yako sasa. Yaani jipange kabisa vizuri, wala usiwe na hofu, kwa sababu wewe tayari utafunikwa na mabawa yake Muumba wa mbingu na nchi.
Amen.
Atakutia nafasi yako, atakuepusha na mambo yote ya ujinga, ya uharibifu.
Amen.
Ila wale wasiomtafuta Mungu wataharibiwa.
Amen.
Na ikiwa wataharibiwa, wewe hautaharibiwa, wewe utafanikiwa. Kwa sababu Mungu anasema kwamba itakuwa ni wakati wako ya kuwakanyaga wale wote.
Amen.
Sasa hautawakanyaga na kucheza cheza ikiwa haukumtegemea Mungu na hukumtafuta Mungu kwa roho na kweli. Mungu anataka tumtafute kabisa na tuendelee kubakia ndani yake.
Ndio. Amen.
Yaani tusichoke na wala tusiache. Tusidanganywe. Unajua kuna udanganyifu mwingi kwa sasa. Kuna mafundisho ya kila aina kwa sasa. Watu wanaongea mambo mingi ya uongo hapa kwenye madhabahu. Hasa sisi watumishi wa Mungu tunapeleka uongo wa kila aina. Tunataka kuipoteza kanisa. Tunaitoa kanisa kwenye misingi yake, tunaipeleka kwa namna ambayo haifai. Na hiyo ni shida.
Ni ole
Kama jinsi Paulo amesema kwamba amelaaniwa mtu yule ambaye anabadilisha Injili.
kabisa. Injili.
Sasa ni vizuri kushika Injili kama jinsi Mungu alivyompatia mtumishi wake.
Amen.
Tuitembelee kabisa sawa sawa, ili tupate hiyo rehema kutoka kwa Mungu. Mungu hata kurehemu na ushike maneno yake. Hii ni wakati wetu, tusiogope. Tumtafute Mungu kwa roho na kweli.
Amen.
Na tunapomtafuta Mungu kwa roho na kweli atapatikana. Sasa hii ni wakati wetu.
Anapatikana.
Tusiogope kwamba kunakuja mnyama, tusiogope ile habari. Ndiyo mnyama atakuwa. Hiyo hakika atakuwa. Hiyo ni kweli. Na hivi iko njiani. Na ikiwa iko njiani, tudumu kwa nafasi zetu. Tuendelee kumtafuta Mungu, kumulilia Mungu.
Amen.
Kwa sababu Mungu ndiye anakuwa juu ya kila kitu.
Ndio.
Mungu hajasema kwamba mnyama atakuja na kuharibu wote, hapana. Kuna watu ambaye watachukuliwa kabla ya mnyama kufika. Watachukuliwa, watajikuta hawako tena hapa dunia. Sasa ikiwa tunataka na sisi kuchukuliwa, huu ndio muda sasa wetu.
Amen.
Yaani tusimame sawa sawa na maneno ya Mungu. Tusingoje hata kuzubaa kidogo. Tumtafute Mungu kabisa usiku na mchana. Kama kukosa usingizi, tukose usingizi.
Tumpate Yesu.
Kama kukosa kila kitu tukikosa, lakini tumupate Yesu Kristo,
Amen.
ili Mungu apate kujua kwamba anaweza na sisi pia kutuepusha na kututia pembeni, atutoe katikati ya wale wajinga.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hii ni wakati wetu.
Amen.
Yaani mnapotembea au tunapotembea tujue ya kwamba hii ni wakati wetu.
Amen.
Tusirudie nyuma wala tusiogope kitu, kwa sababu hii ni wakati wetu.
Amen.
Unajua wakati Nuhu Mungu alimwambia ajenge safina, watu walizarau.
Ndio.
Wakafikiria kwamba Nuhu ni mlevi kwa sababu alikuwa anapenda mvinyo sana. Lakini Mungu aliongea naye kiwaziwazi akamwambia Nuhu, tengeneza hivi. Kisha tafuta kila espèce ya Kila aina ya mnyama utie ndani ya chombo.
Kila aina ya mnyama.
Nuhu akafanya hivyo. Akaanza kujenga, akajenga, akajenga, akajenga. Nafikiri mtumishi nakumbuka alijenga hiyo safina kwa mti gani tena tulisoma hapo?
Mti wa mvinje.
Mti wa mvinje. Sasa kuna mti wa mvinje hapo Australia?
Hakuna mvinje hapa.
Nafikiri hakuna hapa. Sasa kama hakuna, ile inakuwa alama moja ya kuharibikiwa.
Hakuna mvinje kabisa.
Kama hakuna mvinje, tujipange sawasawa na Mungu.
Amen.
Tujipange sawasawa na Mungu.
Amen.
Hiyo neema ambayo Nuhu alipewa ni neema ya kipekee.
Amen.
Tumesikia mengi ndani ya Biblia.
Ndio.
Sasa hivi kila kitu kinaenda kufika mwisho.
Amen.
Kila kitu kinaenda kufika mwisho. Yaani tupende tusipopenda, kila kitu kinaenda kufika mwisho.
Ndio.
Hii ni wakati wetu wa kupata ushindi sasa.
Amen.
Tutapata ushindi na mpaka watu watatushangaa.
Amen.
Yaani tusiogope kitu.
Amen.
Unajua, napenda kitu kimoja kupitia maneno ya Mungu. Unaweza kuwa uko maskini, lakini ukikuwa na Mungu kabisa sawa sawa, hata rais wa nchi atakutafuta.
Ndio.
Atakuja nyumbani kwako, ataanza kutafuta namba yako ya simu, atatafuta adresi yako ya kunyumba, anataka umsaidie. Lakini yeye kama rais hakukuwa anakujua tangu zamani. Kwa sababu wewe na Mungu, anataka pia asikie mawazo ya Mungu ni nini kuhusu yeye na kuhusu serikali yake na vitu vyote.
Ndio.
Ni kusema mtumishi wote wa Mungu, sisi wote hapa kama watumishi wa Mungu tuko watu wa samani sana, tujue hivyo. Sisi ni wa samani sana.
Amen.
Sasa hii ni wakati wetu.
Amen.
Wengi wanafikiria kwamba habari hii ni habari ya mchezo. Hii sio habari ya mchezo. Mungu amejiandaa kabisa 100%.
Ndio.
Na kila kitu amesema ndani ya Biblia ni kweli kitatimia.
Ndio.
Hivi tuko siku za mwisho na kila kitu kinaenda kutimia.
Ndio.
Yote ambaye tulifikiria kwamba ni uongo inaenda kugeuka kuwa kweli.
Ndio.
Yaani tunashindwa kujiuliza mpaka watu watumishi wa Mungu wanaanza kubariki ndoa ya mume na mume na mke na mke. Hatujiulize kabisa, hivi hapa kuna nini?
Siku za mwisho hizi.
Hizi zote ni alama za kuonyesha kwamba tuko siku za mwisho.
Ndio.
Lakini hatujali. Tunataka maisha tu ya kula na kunywa. Tukipata pesa tunamaliza. Tunafanya hesabu ya pesa kila saa. Kwenye simu, kwenye benki, ilipeleka milioni 10, milioni 20. Hizo pesa haziko kitu. Pesa hazitakuokoa. Wakati hukumu unakuja, pesa haitakutetea.
Haitetei.
Lakini matendo yako itakutetea.
Amen.
Na Mungu atasema ndio, huyu ni wa kwangu, acha tumtie pembeni.
Amen.
Watakutenga na wengine, watakutia pembeni. Wanajua kwamba wewe watakuita mheshimiwa. Unajua Mungu peke yake atakuita mheshimiwa. Na yeye ndiye Mungu. Anakuita wewe uko mheshimiwa.
Ndio.
Sasa baada ya kukosa hiyo jina, anza mapema tumtafute Mungu, tumulilie Mungu ili tumupate.
Ndio.
Kusudi siku moja tuitwe waheshimiwa.
Ndio.
Hii ni wakati wetu, tusiogope.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Yaani nyakati za mwisho ndio wakati wa kujipanga kabisa 100%.
Amen.
Kama ulikuwa na tabia ya kuomba mara moja kwa siku itakuwa, lakini nyumbani pia au chumbani kwako endelea kusoma.
Soma.
Kwa sababu wokovu sio wokovu wa kikundi.
Wokovu ni wa kibinafsi, ni wako mwenyewe.
Amen.
Yaani mjomba hatakuwa, shangazi hatakuwa, na baba hatakuwa, wala mama hatakuwa. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kumbe ni wakati huu.
Amen.
Ikiwa kwamba unajua unaweza kusoma, ushajua kusoma, kama ni Kiswahili, kama ni ile Kiingereza, anza kusoma.
Amen.
Anza kusoma ili Mungu akusaidie.
Amen.
Unajua kuna vitu ambavyo sisi Wakristo mara nyingi hatusikie na wala hatujue. Kuomba maana yake nini? Kuomba ni kuzungumza na Mungu. Na kusoma Biblia ni kusikiliza mawazo na mipango ya Mungu. Yaani unasikiliza yale ambaye Mungu anaongea, unamsikiliza Mungu. Ni hivyo vitu viwili, na Mungu anavitaka hivyo zaidi kwetu sisi Wakristo. Yaani tujifunze kuomba na tujifunze kusoma Biblia.
Amen.
Vitu viwili hivi vitatusaidia.
Amen.
Hautaacha dhambi na usome Biblia.
Mm-mm.
Kwa sababu Biblia itakupatia waziwazi kile ulicho. Itakwambia ndugu, mpaka pale wewe hiki kitu utakiacha, unasikia hapa? Yaani inakuonyesha kila kitu. Na ukiwa na akili, sio akili, ukiwa na ufunuo, kwa sababu wakati unasoma Biblia, unaposoma Biblia unasikiliza mawazo ya Mungu, unamsikiliza Mungu. Na unapomsikiliza Mungu amekwisha kuzungumza na wewe unapotembea au unapopumzika nyumbani kwako au ndani ya gari yako, unaanza sasa kujiuliza kuhusu mambo ambaye Mungu amezungumza na wewe kupitia Biblia, maneno yake.
Amen.
Na ukishaanza kujiuliza kuhusu yale maneno, hiyo ndio tunaita kwa Kiswahili sijui itakuwa ni meditation kwa English meditation. Yaani unakuwa unatafakari, nafikiri.
Nafikiri Yeah, meditation.
Kutafakari. Ndio. Yaani unaanza kutafakari yale ambayo Mungu anasema na wewe ndani ya maneno yake, kitabu chake hichi, Biblia. Unaanza kutafakari. Na ukishakuwa na uwezo wa kutafakari maneno ya Mungu, unaitafakari kila siku, kila saa na kila dakika, inakuletea kitu ambacho tunaita ufunuo.
Amen.
Hautapata ufunuo na upende kutafakari maneno ya Mungu. Kwa wewe kupata ufunuo lazima utafakari maneno ya Mungu. Mungu atakufunulia mambo yote waziwazi.
Amen.
Na utajua ya kwamba hapa kwenye huko sio sawa, hapa ni sawa. Na utaanza kujipanga na kutengeneza vizuri. Yaani Mungu anatupatia muda ya kutengeneza. Wakati Mungu anasema na watumishi wake, Mungu anataka tujiandae. Anaongea na watumishi wake ili watufikishie habari. Habari ikishatufikia, basi tunaweza kusema Mungu amesema hivi. Na ikiwa ni hivyo, kabla hii mambo haijatokea, acha nijipange hivi. Unaanza kujipanga mapema. Unaanza kujipanga mapema. Usingojee wala usingoje kesho, kwa sababu ya kesho haujui. Haujui. Kesho ni fumbo tena ya ajabu sana.
Amen.
Siku yako ya neema ni leo. Na unaposikia basi anza kufanyia maneno hiyo kazi.
Ndio.
Usingoje kesho. Kwa sababu kesho itakuwa nyuma.
Ndio.
Itakuwa nyuma sana. Ni wakati wetu sisi wa Kristo. Hii ni wakati wetu.
Amen.
Yaani kuanzia mwaka wa 2000, hii mwaka 2024 ni mwaka wa sisi wa Kristo.
Amen.
Na tutaona maajabu mengi ya Mungu.
Amen.
Wale wote wenye kujaa kiburi watashushwa.
Ndio.
Watakuwa kama makapi. Nafikiri makapi kwa Kiswahili nyingine kama ya Kongo, kama ile mapepa, kama ni vitu gani, vitu vya nyepesi sijue.
Makapi ni mara nyingi ni vile viuchafu ambavyo viko kwenye mpunga.
Ndio. Si ndio unasema kama ni vile mapepa.
Hamna vile mapepa?
Tunataka mapepa kwetu Kongo.
Ndio makapi.
Ndio makapi hiyo.
Hata ya ngano, ya mahindi.
Ndio.
Vyote ni vimakapi vile.
Vyote ni makapi. Sasa niambie, mtu mzima unakuwa kama makapi.
Makapi.
Haoni kama ni ajabu?
Hauna thamani.
No, nikupuliza kidogo hivi unaruka huko. Unaruka unaenda mbali kabisa, unaangukia huko.
Kabisa.
Sasa hiyo vitu kama hivyo tuviepuke.
Amen.
Hii ni wakati wetu tumtafute Mungu.
Ndio.
Tufanye yale ambayo ametuagiza.
Amen.
Hii ndiyo muda, tusingoje kesho.
Amen.
Yaani tusome Biblia, tufanye maombi na Mungu atatusaidia, na zaidi tubadilike, kwa sababu kama pia tubadilike ni shida. Hata kama tunafanya maombi, tunasoma Biblia na hatupende kuacha yale yote ambaye Mungu hataki, hatuko kitu.
Ndio. Ndio.
Sasa hii ni wakati wetu. Ikiwa kweli tunamtafuta Mungu, hii ndio wakati wetu.
Amen.
Mungu atusaidie sana, na ni yale kidogo au machache ambayo nimeandaa kwenu na kwangu, na Mungu atubariki sote.
Amen.